Nathif Jama Adan hii leo alizindua kampeni ya kusaka mhula wa pili kama gavana wa Garissa kwa kujitetea vikali kuambatana na madai ya ufisadi yanayomzonga. Na sasa anatishia kushtaki tume ya EACC pamoja na gazeti la Nation kuchapisha taarifa kuwa mahakama siku ya Ijumaa ililemaza akaunti yake yenye kima cha shilingi bilioni 5.2.
Ni fitina tupu na uongo ambaye haina maana. Statement ya benki ambaye inaonyesha jina yangu, it is not my bank statement. Hiyo ni statement imetoka sijui watu naambiwa ni kutoka factory ya waporojo ya River Road.
Kwa nini hawakulete hii mambo miezi 3 iliyopita? Kwa nini siku ambayo Jama analaunch kampeni yake?
Jama akidai kuwa ni simulizi lililobuniwa na wapinzani wake wa kisiasa.
Sasa vita imeenda mbali na ni it's very shameful kwamba for a government institution to be used or to be compromised to propagate false information. Watu wa EACC mulikosea na mulipotea njia.
Katika mtandao wake wa Twitter, wakili wa Jama Ahmed Nasir Abdullahi amethibitisha kwamba mteja wake atakuwa anamshtaki afisa mkuu mtendaji wa EACC Halakhe Waqo na gazeti la Sunday Nation.
Jubilee
Akizungumza alipokuwa akifanya kampeni mjini Garissa, kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale alimshutumu Jama kwa kile alikitaja kama kusimamia ufisadi katika kaunti ya Garissa.
Ati gavana ya Garissa anafanyiwa fundraising, na watu wengine wanasema kwa akaunti yake iko 5 billion, 5.3 billion, lakini tunamwambia alipe deni alafu aende nyumbani.
Tukijaribu kuangazia uzito wa kima hiki cha pesa, shilingi bilioni 5.2 zinatosha kugharamia uchapishaji wa karatasi za kupigia kura za chaguzi mbili humu nchini. Hii ni iwapo zabuni ya shilingi bilioni 2.5 iliyokabidhiwa kampuni ya Al Ghurair kufanya hivyo ni ya kuzingatiwa. Ni kima ambacho pia kinaweza kusaidia sana katika kurejesha wauguzi hospitalini, ikizingatiwa kuwa imepungua na bilioni 2 ya kima cha bilioni 7 wanazoitisha kusitisha mgomo wao majuma matatu sasa. Na vilevile kabisa ndicho kima kinachohitajika kurejesha kampuni ya ndege ya Kenya Airways kuendelea na operesheni zake. Iwapo madai haya ni ya kweli, ni swala linalosubiri uchunguzi wa mahakama kukamilika. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.
Wachilia kelele.